Kukaa na mpira, inapenda kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa sana, kwa maana kupiga pasi kama ambavyo mapema nilizungumza wakati nafanya uchambuzi nikiwa na Fabiola Bosco kwamba hakuna namna nyingine ambayo Young Africans wanaweza kufanya katika mchezo zaidi ya kuwa na mustakabali mzuri katika uzuiaji, I mean kumiliki mpira, ili kutoka kwenye kumiliki mpira waweze kutengeneza mabao, kwa sababu tushajua kwamba Young Africans ni miongoni mwa timu ambayo iko vizuri sana kwenye kupenda kumiliki mpira, lakini pia ili ifunge mabao mengi wanahitaji kufanya majaribio. Kipindi cha kwanza of course wametengeneza nafasi nyingi sana, ijapokuwa zile nafasi ambazo wametengeneza hawajazitumia nafasi zote. Zipo nyingine ambazo wameshindwa kuzitumia kama ambavyo mechi nyingine zilivyokuwa. Wamenufaika na kukosekana kwa baadhi ya wachezaji kwenye kikosi cha Singida, kwa sababu ni kama leo tumezishuhudia Singida mbili. Singida ya kwanza ambayo ilikuwa ina kina Thubada, ilikuwa ina kina Jonathan Sowah, Singida ambayo ilikuwa ina kina Edebayo, lakini mwisho siku walipambana kwa uwezo huo. Young Africans walikuwa wanafika mara nyingi sana, na thanks kwa Clement Mzize kwa sababu amefunga bao katika mazingira ya kufosi. Na kwa wale ambao mnafuatilia mapema wakati nafanya uchambuzi kuelekea katika mchezo, nilisema kwamba miongoni mwa kitu ambacho Young Africans wananufaika nacho kutoka kwa Clement Mzize ni ule uwezo wake wa kufosi. Na ukiangalia bao ambalo amefunga, kusema la ukweli, amefunga bao kutoka kwenye mazingira magumu sana, na ilikuwa ni rebounds, kapiga katika mazingira ambayo kuna msitu wa watu and then anapata bao. Ukiangalia bao la pili lililofungwa halina utofauti sana na bao lililofungwa kwenye mchezo wa Singida dhidi ya Yanga dhidi ya KMC. Ilikuwa ni cross ambayo ilipigwa, imemkuta mtu kaivisha akiwa free kabisa, ilikuwa ni free header, amechagua engo sahihi ya kupiga ule mpira na then Dube anafunga bao lake la 9 katika msimu. Kwa ujumla wake Young Africans kipindi cha kwanza walikuwa sahihi kwenye baadhi ya matukio hususan wakati wa kushambulia. Ila shida ya Yanga ambayo ni kubwa zaidi ambayo kila siku tumekuwa tukizungumza ni conversion rate yao, namna ambavyo wanavyobadilisha mabao nafasi kwa mabao. Hiki ni kitu ambacho nadhani bado kitaendelea kuwatafuna Young Africans. Wanahitaji kutafuta alternative ya namna ya kuongeza conversion rate yao, kwa sababu the way ambavyo mchezo wa leo ulivyokuwa umetupa somo la tofauti kwamba unaweza ukamiliki mpira kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili kikaja kuwa kipindi kigumu sana kwa upande wako. So ndicho ambacho kimetokea leo. Wamemiliki mpira vizuri sana katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili, niseme ukweli, Singida walikuwa vizuri sana. Na kipindi cha pili Young Africans wamefanya mabadiliko kadhaa ambayo kwangu mimi naweza sema ni mabadiliko ambayo yameipa nafasi Singida kuweza kuendelea kudominate mpira. Kwanza wamemtoa Maxi Mpia pamoja na Mudathir Yahya Abbas. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao kwanza wako vizuri kwenye nyakati mbili za mpira miguu, kwenye timu ikiwa haina mpira na timu ikiwa na mpira. Haya maeneo yote hawa jamaa wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana na wanafanikiwa kusema la ukweli kwenye kutafuta mpira uliopotea na kupata mpira uliopotea, I mean kutunza mpira walionao. Wanafanya kazi nzuri sana. Wameingia Pacome Zouzoua pamoja na Duke Abuya. Nadhani mwalimu alichokuwa anahitaji kukiongeza ilikuwa ni kasi ya ushambuliaji pamoja na kasi ya kwenda mbele, kwa sababu Duke Abuya ni miongoni mwa wachezaji ambao wanapenda sana kushambulia. Kwa hiyo sio mtu ambaye atakaa sana kwenye kishilingi, ila utamuona akiwa anaipeleka timu mbele, kwa sababu ni mchezaji mwenye kariba ya namna hiyo. Pacome Zouzoua maanake alikuwa anatamani kupata ufanisi kwenye eneo la ushambuliaji. Of course Maxi pia ametoa assist moja kipindi cha kwanza, amefanya kazi nzuri. Last game alicheza dakika 90, maanake tayari yeye alishafanikiwa kwa kiasi fulani. So mwalimu alihitaji kupata mtu mwingine ambaye anaenda kuongeza ufanisi kwenye eneo la ushambuliaji. Nikizungumza ufanisi namaanisha zile pasi za mwisho, lakini sometimes kufunga mwenyewe. Na ufanisi alitarajia kupata kwa Pacome Zouzoua. Bahati mbaya ni kwamba kati ya wachezaji ambao hawakuwa mchezoni kabisa leo ni pamoja na Pacome Zouzoua. Kusema la ukweli, Pacome leo amekuwa na kiwango kibovu sana. Hajawafurahisha watu wengi ikiwa pamoja na mimi, kwa sababu Alikuwa anapoteza mipira ya mara kwa mara, lakini pia alikuwa anadondoka mara kwa mara. Seem like ni mchezaji ambaye fitness yake haikuwa kwenye sehemu nzuri sana. Ninaelewa kwa sababu Young Africans baadhi ya wachezaji walikuwa kwenye hizi harakati za harusi na vitu kama hivyo. Nilitarajia kuona kitu kama hiko. Sikuona kama kulikuwa na ulazima wa kuingia kama Young Africans hawakuwa na uhakika na fitness level yake. Lakini pili, mwalimu alimtoa Chadrack Boka kumuingiza Kibabage. Bahati mbaya Kibabage ameenda kupata injury na kuweza kumaliza. Lakini kwa kikosi cha Singida wamefanya mabadiliko ambayo moja kwa moja ameenda kuathiri mchezo vizuri sana. Kuingia kwa Athubada, kuingia kwa Jonathan kumeenda kuifanya timu iendelee sasa kuwa na uimara. Walikuwa vizuri sana kwenye transition, kwa maana kutoka kwenye hali ya kutokuwa na mpira kwenda kwenye hali ya kuwa na mpira. Ulikuwa unaanza kuona sasa wanapita lile eneo la katikati wakiwa wako huru na wakiwa wako very compact, na Yanga wamepata kazi kidogo kuwazuia kwenye mazingira kama hayo, kwa sababu timu tayari ilishapata ile flow. Unajua kipindi cha kwanza timu ilikuwa haina flow. So Young Africans wakawa na kazi mbili, kwa sababu wameshapunguza baadhi ya wachezaji ambao wana contribute kwenye kutafuta mpira. Ukitazama fitness ya Aziz Ki haikuwa nzuri, ukitazama fitness ya Pacome Zouzoua haikuwa nzuri. Na Dube si mtafutaji mpira mzuri wa mpira, although alitoka mapema. So tayari ni kama Young Africans walishapunguza idadi ya watu ambao wanaweza kutafuta mpira. So eneo la katikati ikawa ni simple kushuhudia kikosi cha Singida wakiweza kupita kwenye hayo mazingira. Ukizungumzia masuala ya hawa watu ni ndugu, wamekuwa na urafiki wa karibu, of course unaweza ukadoubt kwa nini baadhi ya wachezaji hawakuanza kwenye kikosi cha mwalimu na tukawaona kipindi cha pili. Nimejaribu kupata taswira ingekuwaje kama hawa wachezaji wangeanza kuanzia dakika ya kwanza, maybe mchezo ungekuwa ni mgumu sana kwa upande wa kikosi ya Young Africans, lakini kiushindani ndani ya uwanja tumeona mechi fulani hivi ambayo ilikuwa ni nzuri. Doubt ipo tu kwenye ile eneo, kwa nini baadhi ya wachezaji hawakucheza na Singida wameonyesha udhaifu kwenye ile eneo. Kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa nje ambao kimsingi games zilizopita ndo walikuwa ni wanasimamia, ama tuseme hawa ndo walikuwa ni wanahusika zaidi kwenye kutengeneza hayo mabao ambayo yamefungwa. Bahati mbaya leo hawajaweza kucheza wachezaji na wamekuja kuingia kipindi cha pili too late, na bahati nzuri wachezaji hao wameonyesha kile walichonacho na wameweza kuipeleka timu katika kupata bao moja, japokuwa hawajapata ushindi wa moja kwa moja. Kwa matokeo haya sasa Young Africans anaendelea kujichimbia kileleni na rasmi sasa amefikisha alama 52 akiwa amefunga mabao 50, ikiwa ni timu ya kwanza katika msimu kufunga jumla ya mabao 50. Nadhani inaendelea kuwa ni rekodi nzuri kwa Young Africans, kwa maana kuonyesha kama kikosi chao kiko imara, na wao mara baada ya mchezo wa leo watapumzika sasa na watakuwa na safari ya kusafiri kuelekea kule Kigoma ambapo wataenda kupambana na kikosi cha Mashujaa. Msimu uliopita Young Africans walifanikiwa kufikisha alama 80, lakini pia walifanikiwa kufunga mabao 71. So kutoka hapa kwenda kwenye mabao 71, Young Africans wanadaiwa mabao 21. Wana michezo 20, wamesalia na michezo 10. Ili waweze kufikia ile rekodi walioiweka msimu uliopita, maana yake ni kwamba sasa hivi kila mechi inabidi washinde mabao mawili na kuendelea. Of course ni kitu ambacho kinawezekana, lakini kina ugumu wake. Wamemwacha Simba kwa jumla ya mabao takriban 12. Of course ni mabao mengi sana ambayo hawa jamaa wameweza kumzidi Simba Sports Club, na ndivyo ambavyo mchezo ulivyomalizika. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo vilitokea na kuna baadhi ya incidents ambazo zinahitaji uchambuzi kidogo.